Laika.
IDRISSA ni kijana apataye umri wa miaka 25. Ufukweni ndipo kazini kwake, si kazini kwake tu, ila ni nyumbani kwake pia. Tabasamu lake, kipato chake, lakini pia ni urithi wake. Naam, urithi wake ndicho kitu adhimu na cha pekee sana alichoachiwa na baba yake mzazi. Tunaweza tukasema historia ya IDRISSA na Laika zinaendana. Naam, zinaendana. IDRISSA ni mojawapo ya wanaume waliowahi mtokea Laika. Kwa lugha ya wenzetu wazungu tungesema approach. Ndiyo, alimapproach Laika. Lakini Laika.
IDRISSA. Da, this one nilianza kumpenda lakini muongo. Aliniambia eti yuko chuo, kumbe ni mvuvi jamani. Sio kwamba ni vibaya kwa mvuvi, no, ila kwa nini hakujiamini kuniambia ukweli? Yaani nilimvua vyeo kiukweli.
Msimamo. Jamani, yule dada ni ana msimamo sijapata kuona. Yaani kiukweli alinizungusha na japo kwa tabu yote ile alizienda alinifanya rafiki tu. Alipenda sana kusikiza ushauri wangu, so naweza kujivunia kwa hilo tu. Kitu sitasahau ni mdangani niko chuo. Lakini hii ni kawaida ya kila mtu, swaga tunaita. Kiukweli mimi ni mvuvi na nilifanya hivyo kumdanganya ili nimpate. So siri nilimpenda sana sana sana. Sema alipenda ukweli, kwa hiyo nilikosa pointi nilipomdanganya.
Ile siku nitamani iwe kama yani nizuge kama sijamuona, maana kiukweli nilimtoa mchezoni. Mimi tu sikuamini ninachokiona, lakini IDRISSA ni mtu mmoja anajiamini, huwezi amini. Pale tu katika lile tukio, japokuwa alipaswa asiwe na confidence, ila aliniambia maneno mazito. Alisema
Laika, unajua pale unapojitambua chukua hatua, kujaribu na hata kufanya kwa nia. Ndani yake imani itajijenga na lengo kulifikia. Japo upo muda wa kupumzisha mwili na akili, ila si kufurahia moja kwa moja kwa ulichokipata. Maana ulipoteza muda kwenye utafutaji na utapoteza muda tena kufikiria jinsi gani ya kukilinda na kukitunza ulichokipata. Jiamini, jikubali na fanya kweli. Sura isiyo kigezo cha kuchagua aina ya fulani ya kazi. IDRISSA.